بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 12 mwezi wa Safar mwaka wa 1442, katika darsa ya risala al-usul al-thalatha للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tuendelea na risala ya pili, ثلاث مسائل يجب على المسلم تعلمها والعمل بها. Tulimalizia katika kikao kilichopita masala ya kwanza, na leo biidhnillah ta'ala tuanza kauli al-musannif rahimahullah. قال المسألة الثانية أن الله لا يرضى أن يشرك معه أحد غيره في عبادته. Allah subhanahu wa ta'ala haridhi kushirikishwa na yeyote yule katika ibada. قال العلامة الفوزان حفظه الله: هذه المسألة متعلقة بالمسألة الأولى. مسألة haya yana mafungamano na yale ya kwanza. لأن الأولى هي بيان وجوب عبادة الله واتباع الرسول صلى الله عليه وسلم، وهو معنى الشهادتين، معنى شهادة أن لا إله إلا الله وشهادة أن محمد رسول الله. So masala ya kwanza tuliyosoma ni katika kubainisha uwajibu wa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na masala yale ya kwanza ndiyo maana ya shahada ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. والمسألة الثانية أن العبادة إذا خالطها شرك فإنها لا تقبل. عبادة yoyote kiingia ndani yake shirk, basi ibada kama ile haikubaliwi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. لأنه لا بد أن تكون العبادة خالصة لوجه الله عز وجل. Sababu ni lazima ibada unaoifanya iwe waifanya kwa ikhlas, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, bila ya kumshirikisha na yote. فمن عبد الله وعبد معه غيره فعبادته باطلة. Yoyote atakayemwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kisha akaabudu pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala yoyote mwingine, bimaana akapeleka sehemu katika ibada kwa siku Allah, basi huyu zile ibada anazozifanya ni batila na Allah hazikubali. Wujuduha kaadamiha, kupatikana kwa hizi ibada ni kama kukosekana kwake, bimaana hakuna tofauti, zipo ama hazipo. لأن العبادة لا تنفع إلا مع الإخلاص والتوحيد، kwa sababu ibada haimnufaishi yoyote isipokuwa ndani yake ikiwa imefanywa kwa ikhlas, kwa ajili ya Allah peke yake, na mtu akawa ni katika watu wa tauhid anayempokesha Allah katika ibada zake. فإذا خالطها شرك فسدت. Shirki ikiingia tu katika ibada, ile ibada yote itaharibika. Haya maneno yana hoja gani? Yana dalili gani? Sababu tuwaona baadhi ya watu waswali, wafunga Ramadhani, Waenda na hija, lakini akipatikana matatizo aenda kwa waganga, kwa sahara, au aenda kumuomba mfu, mtu aliyezikwa yuko ndani ya kaburi, aenda ampelekea maombi yake, au aomba kupitia ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa au haulai shufa'auna 'inda Allah. Kwa hivyo hatuwaabudu hao isipokuwa tujiongeze sisi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tuwe karibu na Allah kwa sababu wao ni watu wema, au wao watatuombea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi tukiomba wao, wao watatuombea. Sema hivyo. Na haya ndio waliokuwa wakiyasema washirikina wa mwanzo, kina Abu Jahal na Abu Lahab. Hili walikuwa wao wakiliitakidi, si kuwa walikuwa hawamtambui Allah kwa yeye ndiye aliyewaumba, la, ili walikuwa wajua. Kwa sababu baadhi ya watu husema kufuru ya Makuraish aliyotumulizwa kwao Mtume sallam ilikuwa ni kumkanusha Allah kuwa hayupo. Si kweli. Qur'an itakukadhibisha na aya nyingi kweli kweli. Wala in sa'altahum man khalaqahum la yaqulunna Allah. Mtume sallam amwambia ukiwauliza hao nani aliyewaumba watasema ni Allah. Si kuwa walikuwa hawamwabudu Allah, na wale washirika waliowafanya pamoja na Allah ni kwa sababu wamwabudu Allah, wataka kujikaribisha na Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallam akatumilizwa kuwaonya kutokamana hiki kitendo anachokifanya cha kuomba kupitia maiti. Mtu aweza kusema lakini wale walikuwa wakiabudu sanamu. Hata kama Waarabu walikuwa katika jahilia, walikuwa si mazuka hivyo. Nenda akasome Lata na Uzza na Manata nani, utapata kuwa walikuwa ni watu wema. Walipokufa wao wakatengeneza masanamu katika sura yao. Pia ukisoma katika kisa cha Nuh alayhi salatu wassalam fi al-Bukhari, wala tadharunna waddan wala suwa'an wala yaghutha wa ya'uqa wa nasra. Ibn Abbas asema haya ni majina ya watu wema katika watu wa Nuh, watu wema. Walipokufa shetani akaja akawaambia, kwa nini msitengeneze masanamu katika sura yao, mkawa mkiwaona mwakumbuka ibada zao na wema wao, na nyinyi pia mtakuwa kama wao. Kwa wale wa mwanzo waliotengeneza, walitengeneza yale masanamu si kwa kuwa walikuwa wakiabudu, walikuwa ni ukumbusho. Asema hatta idha halaka ulaika wa darasa alilm, hao walivyokufa hiki kizazi kilitengeneza yale masanamu, wajua kwa nini wametengeneza. Walivyokufa ilmu ikapotea, sababu jambo kubwa linalochangia watu kuingia katika shirki ni jahili. Ujinga ndio wapelekea watu katika kuingia kwenye shirki. Wale waliokuja baada yao shetani akawaambia walikuwa baba zenu wakiwaabudu hawa, wakiwapelekea sehemu katika ibada, kwa wale wakawaabudu. Kwa kile walichokifanya ni kuwa waabudu watu wema katika sura ya sanamu. Mpaka mmeelewa kwa ushahidi gani? Allah subhanahu wa ta'ala akiwazungumzia masanamu walikuwa wakiwaabudu Makuraish akasema amwatun ghairu ahya wama yash'uruna ayyana yub'athun, Suratul Nahl. Nenda kasome hivi sanamu lapewa sifa ya maiti. Allah asema amwatun ghairu ahya, hao ni maiti, hawako hai. Wama yash'uruna ayyana yub'athun, hata hawajui ni lini watafufuliwa. Kwa masanamu watafufuliwa pia, sio? Asimame kama binadamu, sio kama njiwe tu hivi. Halikuwa hili isipokuwa ni watu wema waliokuwa wakiwaabudu. Kwa tofauti ya yule anayekwenda kwenye kaburi moja kwa moja na yule anayeanza kwenye sanamu ni kuwa huyu ametengeza sura tu ya yule aliyeko kaburini, yule amekwenda direct kwa yule aliyeko kaburini. Na kaburi laweza kuchukuliwa sanamu? Naam. Mtume sana asema Allahumma la taj'al qabri wathanan yu'bad, ewe Mola wangu usijalie kaburi langu likawa sanamu lenye kuabudiwa. Mtume sallam aomba hii dua. Wallahu a'lam, ndiyo siri ya kuwa nchi ile hutaona mtawala ni mshia, Wala khurafi. Lau kama angelikuwa mtawala ni mshia, sijui tungeliaibika kiasi gani Waislamu. Watu wangelikuwa peleka ibada, lakini ni dua ya Mtume sallam, ashamuomba Allah na Allah atatakabalia dua ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Ndio kaona pale ukienda ukianza wajifanya ufanye ibada, utakula makonde, utatolewa kule. Hakuna mchezo. Mchezo fanye ni Sargoya na Makina Road hapo, ndio mtaenda kuomba maiti, lakini si kaburi la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah amelihifadhi alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo shirki ikiingia katika amali, hata ukaswali, ukafunga, ukahiji, ukafanya kila aina ya amali njema, maadamu muna shirki inayokutoa katika Uislamu ndani yake, bimaana ukafanya shirkun akbar, amali zako zote ulizozifanya hazikufai chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Dalili yake nini? Sema kama qala ta'ala, walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik. Huu wahi Allah ameuteremsha kwa Mtume Muhammad sallam na mitume kabla yake. Aambiwa Mtume sallam na mitume wote waliopita, la in ashrakta la yahbatanna amaluk, ukinishirikisha wewe amali zako zote zitaharibika. Haya maneno waambiwa mitume, wala takunanna minal khasirin, na utakuwa katika wale waliokula hasara. Leo ikizungumzwa shirki, kuna baadhi ya watu sema waona yule atuchukulia sisi washirikina. Wameambiwa mitume, mitume wameambiwa na Allah, la in ashrakta la yahbatanna amaluk. Aambiwa mbora wa viumbe ambaye yuko mbali kabisa na shirki. Mtume Muhammad sallam yuko mbali kabisa na shirki, na Allah yumuonya, la in ashrakta la yahbatanna amaluk. Unajua kwa nini watu ukasirika ikizungumzwa shirki? Kwa sababu yumo ndani yake. Siku zote mtu lile kosa akiwa analo hapendi kusikia likizungumzwa. Mara ngapi hapa wakati mwingine watu wa khutba Ijumaa hata ujue haja kufuata mtu, najua bana unilenga mimi, najuaje mimi mambo yako wewe unilenga mimi bwana. Wallahi mimi nishafuata watu wengine kwenye khutba wasema unilenga mimi hapo. Sikulenga wewe, wewe ukiona kofia kutosha vaa, kwa sababu unayo hayo mambo. Kilichozungumzwa pale ni maneno ya Allah, ni maneno ya Mtume sallam. Sasa wewe wakhalifu nini? Ikiwa wewe ndio unayekusudiwa pale, basi wacha tabia hiyo mbovu, wacha hayo maovu unayoyafanya. Yani huku kwetu kuna balaa. Hebu zungumza riba kama hivi Jumaa mbili tatu hivi, kuna sura za watu kiziangalia kwa toa khutba, duh, jamaa udhika kweli kweli, jamaa hupiga mikopo ya riba kweli kweli. Sasa hapendi kusikia hiyo mikopo ya riba itakufilisisha. Akisikia hivyo dodo, my future is over, yokusha, sio ushaniharibia sasa. Ni hivyo ndivyo alivyosema Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika katika jambo la shirk, hakuna anayekasirika ikizungumzwa tauhid na shirk isipokuwa yule ambaye amevama katika ushirikina bila yeye kujua ama kwa kujua. Waqala subhanahu, na Allah akasema baada ya kutaja orodha ya mitume katika sura al-An'am, walau ashraku lahabita anhum ma kanu ya'malun. Hawa mitume hawa lau wangenishirikisha, Allah haridhii jambo la shirki, ningeliharibu amali zao zote. Na hawa ni mitume, mitume wa Allah waambiwa hivi kuwa lau kama wangefanya shirki, Allah asema ningeliharibu amali zote nisingezikubali zao. Falibadatu la tusamma ibadatan illa ma'a at-tauhid, ibada haiitwi ibada isipokuwa ikiwa ndani yake kuna tauhid. Ibada na tauhid hii ni ibada. Kama anna as-salata la tusamma salatan illa ma'a at-tahara, kama vile sala haiitwi swala isipokuwa ukiwa una tahara. Hivi mtu akija kuswali bila ya kutawadha swala yake tasihi, lakini si yuinama na kuenuka yule, asujudu, arukuu, afanye kila kitu kama mwenye kuswali kawaida, lakini kwa kuwa hana tahara ile haiitwi swala, si swala, sababu hajajitahirisha. Fa idha khalata ash-shirku al-ibadata afsadaha, shirki ikichanganyikana na ibada, shirki yaharibu ile ibada.
Vitu viwili hivi haviwezi kutangamana, tauhid na shirk. Ikiingia shirk tauhid yatoka, ikiingia tauhid shirki yaondoka. Ama muwahid mushrik la, kwa huyu afanya shirkun akbar na hapo hapo ni mtu wa tauhid, ile iliwezekana. Kama anna at-taharata idha khalataha naqidhun min nawaqidh al-wudu afsadaha wa abtalaha, kama vile tahara mtu akifanya kitanguo katika vitanguo vya udhu, ile tahara yake itavunjika. Mfano huu na ibada. ولهذا يجمع الله في كثير من الآيات بين الأمر بعبادته والنهي عن الشرك. Mara nyingi Allah akizungumza kuhusu amri ya kumwabudu yeye, hapo hapo huleta makatazo kutokamana nini na shirk. Qala ta'ala, angalia raha ya sunna baba, kila ukisoma qala ta'ala qala. Kuna mmoja afanya istihzaa khurafi, akasema ona hawa mambo yake utasikia tu qala ta'ala, amefanya istihzaa yani. Wao kazi ya qala rasulullah nini, yasema hivyo, yafanya istihzaa na watu kusema qala ta'ala qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ukimwona yeye mwenyewe wachekesha, yani akizungumza hivyo, yani yeye wajiingiza yeye katika kuchekwa, kwa sababu watu wachukia yale wanaoyafanya yao maovu yakitajiwa aya na hadithi kuwa ni makosa, lakini twenda hivyo hivyo sisi, qala ta'ala qala rasulullah, na kusherehesha maneno kwa maneno ya salaf. Kwa Allah asemaje? Asema wa'budullaha, muabuduni Allah subhanahu wa ta'ala. Amekomeka hapo? La, akasema wala tushriku bihi shay'a, wala msimshirikishe na chochote kile. Nakira fi siyaqi nahi tufidu al-umum, hapa yaingia kila kitu kisichokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kila ambacho si Allah subhanahu wa ta'ala haifai kumshirikisha nacho Allah subhanahu wa ta'ala. وقال وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء. وقال عز وجل وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. فقوله تعالى لا إله إلا أنا فيه أمران، فيه نفي الشرك وفيه إثبات العبادة لله تعالى. لا إله إلا أنا ndani yake kuna kukanusha shirk na kuthibitisha ibada kwa Allah subhanahu wa ta'ala. وقال تعالى وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه. Kwa hivyo msimwabudu yoyote isipokuwa yeye peke yake Allah subhanahu wa ta'ala. Akatuamrisha ibada na akatukataza kutokamana na shirki. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan, tulitumiliza katika kila umma mtume, an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Kawaamrisha kumwabudu Allah umma wake na kuwakataza kutokamana na taghut, kuabudu wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, والشيطان. Qarana baina ibadati Allah wa ijtinabi at-taghut. Kwa hivyo hapa akakusanya baina kumwabudu Allah na kujiepusha na taghut. لأن عبادة الله لا تكون عبادة إلا مع اجتناب الطاغوت. وسبب kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala hakuwezi kuitwa ni ibada mpaka mtu ajiepushe na taghut, wa huwa shirk, ajiepushe na shirk. Qala ta'ala faman yakfur bit-taghuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil-urwati al-wuthqa la infisama laha. Kwa hivyo kuna al-kufru bit-taghut, hapa ni makatazo kutokana na shirk. Tena wa yu'min billah, na hapa kuna kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, kutomshirikisha na chochote. فالإيمان بالله لا يكفي إلا مع الكفر بالطاغوت. Kwa hiyo kumwamini Allah haitoshelezi mpaka ukufuru taghut. Na hiki ndiyo kilichowafanya kufaru Quraysh kuitwa kuwa ni washirikina. Walikuwa wakimwabudu Allah, lakini wakimshirikisha na wale wanaowaomba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada ya dua. Katika suratul Anfal Allah aeleza maneno ambayo waliomba Makuraish katika vita vya Badr, kuwa Makuraish walimuomba Allah subhanahu wa ta'ala, Katika aya in tastaftihu faqad ja'akumul fath wa in tantahu fahuwa khairun lakum. Sababu wao Abu Jahal kabla ya vita alisema kuwa ya Allah, lishindwe jeshi la wale waliokuwa katika batil baina sisi na Muhammad sallallahu. Kwa hivyo akaomba kuwa Allah amnusuru yule ambaye yuko katika haki baina ya sisi na wao. Amuomba nani hapa? Allah subhanahu wa ta'ala. Na wakipanda katika vyombo vya bahari, Allah asema fa idha rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ad-din falamma najahum ila al-barri idha hum yushrikun. Kwa wao walikuwa wakimuomba Allah wakati wa shida, tena mukhlisina lahu ad-din, na ndio maana waokolewa. Angalia ikhlas, hata mushrik pia akifanya ikhlas katika dua, Allah akubali dua yao. Anapowaokoa akawaleta nchi kavu, wakafika katika ardhi sasa kavu, idha hum yushrikun, warudi tena katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ama leo kila dhiki ikimzidia muabudu wa makaburi, ndio azidi zaidi kumuomba yule maiti. Bimaana kila dhiki ikijaa ndio ya Badawi, ya Jailani, ya Hussein, ya fulan, ya Allan, ya akhi, ya Allah iko wapi? Muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Nyinyi hamjui, nyinyi hampendi mawali. Hatujasema hatuwapendi, tusema haifai kuwaabudu hao pasi na Allah, kama vile walivyokatazwa manasara kumwabudu nani? Isa alayhi salatu wassalam. Na nyinyi pia mkatazwa kuwaabudu hao watu wema. Allah haridhii hilo jambo. Kwa kumwamini Allah haitoshelezi mpaka ukufuru taghut. Wa illa falmushrikuna yu'minuna billah lakinnahum yushrikuna bihi. La sivyo washirikina wamwamini Allah. Kwa nini wameitwa washirikina? Hebu angalia hili jina lenyewe. Kwa nini imeitwa shirk? Shirk maana yake nini? Ni kushirikisha baina ya watu wawili, kushirikisha baina ya vitu viwili, sio? Hao wameitwa washirikina kwa nini? Kwa sababu wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na wengineo pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Muona vizuri? Ndio wakaitwa mushrikina. Kwa hivyo walikuwa wakimwabudu Allah lakini wafanya shirk. Wama yu'minu aktharuhum billah, hii ni tauhid ar-rububiyya, illa wa hum mushrikuna fi tauhid al-ibada. Walikuwa wakimwamini Allah kuwa ndiye aliyewaumba, ndiye anayewapa riziki, ndiye anayedhuru, anayenufaisha, haya yote wajua, lakini wamshirikisha Allah katika ibada zao. Bayana subhanahu anna indahum imanun billah, Allah hapa ataja kuwa wamwamini kweli Allah, walakin yufsidunahu bishirki wal'iyadhu billah, lakini imani yao waiharibu kwa ushirikina wal'iyadhu billah. Hadha معنى قول الشيخ أن من عبد الله وأطاع الرسول فإنه لا يشرك بالله شيئا، لأن الله لا يرضى أن يشرك معه أحد في عبادته. نندو maana maneno الشيخ، mwenye kumwabudu Allah na kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam hamshirikishi Allah na chochote, sababu Allah haridhii kushirikishwa na yeyote awe atakavyokuwa. Pamoja na kuwa twasema hapa washirikina walikuwa wakimwabudu Allah na wakiabudu vinginevyo, kuonyesha kuwa mtu akifanya shirki ibada zake haziitwi ibada. Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Kafirun anasema, qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun. Tizama, akakanusha kuwa mimi siabudu kile mnachoabudu nyinyi, kwa sababu ukweli wa mambo wao hawamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa katika ile ibada wameweka nini? Wameweka shirk, ikawa ni kana kwamba hawakumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Tena wakaambiwa wala antum aabiduna ma a'budu, na nyinyi hamuabudu kile ninachokiabudu mimi. Pamoja na kuwa wao wadai wamwabudu Allah, lakini kwa sababu ya shirk ikawa haikubaliki kuwa kile kitendo alichokifanya chaitwa ibada. Qala sallallahu alayhi wasallam فيما يرويه عن ربه عز وجل قال الله تعالى أنا أغنى الشركاء عن الشرك. Allah subhanahu wa ta'ala katika hadith qudsi mimi ni mkwasi kuliko hao mnaonishirikisha na wao. Allah subhanahu wa ta'ala ametosheka.
Hahitaji ibada zenu za kishirikina. Man amila amalan ashraka fihi ma'iya ghairi, yoyote anayefanya ibada akanishirikisha mimi na mwingine, taraktuhu wa shirkahu, nitamwacha na kile alichofanya shirki ndani yake, aende kwa yule aliyemshirikisha aone atampa nini. Hunaka qaumun yusallun wa yashhaduna an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah. Kuna watu waswali wapiga shahada, maanake hapa ndio panapokwenda ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Mtu apiga shahada wamwambia amfanya shirki, sio sema hivyo? Hebu muulize, hivi wale wanafiki wakati wa Mtume sana walikuwa Waislamu? Walikuwa Waislamu? Kwa maneno haya walikuwa ni Waislamu. Kwa nini? Allah asema idha jaaka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah. Wapiga shahada mapiga wanafiki, wapiga shahada mapiga ashhadu an la ilaha illa Muhammad, tena nashhadu innaka la rasulullah, kwa kutilia mkazo. Allah asema wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun. Allah hakukubali imani ya wanafiki ambao walikuwa wakitamka la ilaha illallah Muhammad rasulullah, tena watamka na viapo, walikuwa wakiapa kwa viapo. Na wale waliofanya istihza na Mtume sallam na masahaba wake, Allah asemaje? Wala in sa'altahum la yaqulunna innama kunna nakhudhu wa nal'ab, sisi ilikuwa tufanya mchezo tu, ni porojo tu tulizungumza njiani, sababu safari ilikuwa ndefu, kwa hivyo tufanya mchezo tu na dini ya Allah. Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un, mumfanye mzaha Allah na mtume wake na aya zake. La ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. Allah akaita kuwa hao wamekufuru baada ya kuwa wameamini. Kwani walikuwa watamki la ilaha illallah Muhammad rasulullah? Watamka, lakini wamefanya kichanguo katika vichanguo vya Uislamu. Hata ukasema la ilaha illallah mara 1000, lakini wewe waabudu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, haikufai chochote. Tena afadhali Abu Jahal mtihani huo alipasi, wewe umefeli. Kivipi? Abu Jahal alipoambiwa aseme la ilaha illallah alikataa, kwa sababu alikuwa yajua maana yake nini. Aja'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Wasema huyu amefanya miungu yote kuwa Mungu mmoja tu, anayeabudiwa kwa haki ni mmoja peke yake. Hili jambo la ajabu sana. Innahum kanu idha qila lahum la ilaha illa Allah yastakbirun wa yaquluna a inna latariku alihatina lisha'irin majnun. Kwa sababu walikuwa waelewa maana la ilaha illa Allah ni kuwa wawache miungu yao wanaoiabudu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu atamka la ilaha illa Allah kisha aenda kumuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Amuomba Badawi, amuomba Hussein, kama yuamuomba sahib Makina Road, kama yuamuomba yoyote yule anayemuomba pasi na Allah, akampelekea dua pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Haya mambo yafanyika. Kwa mtu asije akasema lakini kwa mfano yule yuatamka la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, wasema kila anachokifanya shirki. Naam, hata wanafiki walikuwa wakitamka la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, na Allah alikataa kuwa hawa si waumini sababu ni waongo. Kwa mtu aweza kuwa yuatamka, lakini ikiwa vitendo vyake ni kinyume na kile anachokitamka, huyo hajakuwa Muislamu mpaka atamke la ilaha illa Allah, ampokeshe Allah katika ibada, asimshirikishe Allah na chochote. Nafikiri liko wazi. Qala ويشهدون أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله ويكثرون من ذلك. Wataja mara nyingi shahada. Wayasumun wayahujjun, wafunga wafanya hija, lakinnahum yad'una al-adriha, lakini waomba makaburi, kaburi ndio kuomba. Wayabuduna al-Hasan wal-Husayn wal-Badawi wa fulanan wa allanan, wamwabudu al-Hasan wal-Husayn Badawi na wengineo. ويستغيثون بالأموات وتكمسادة كميت، هؤلاء عبادتهم باطلة، هو عبادة زاو زوت باطلة، لأنهم يشركون بالله عز وجل، يخلطون العبادة بالشرك، وسبب شركيش الله وچنغانيا بين عبادة الشرك، فعملهم باطل حابط حتى يوحدوا الله عز وجل Wayukhlisu lahu alibadata wayatruku ibadata ma siwahu. Amali zao zote ni batila zime mpaka watakapompokesha Allah katika ibada. Wamtakasie Allah ibada, wawache kuabudu wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa illa fa innahum laysu ala shay, la sivyo basi hawana chochote, hawana lao jambo. Fayajibu at-tanabbuh lihadha, ni wajibu watu kutanabahi hili jambo. لأن الله لا يرضى أن يشرك معه في عبادته أحد كائنا من كان. Allah haridhii kushirikishwa na yeyote yule awe atakavyokuwa. La yarda subhanahu bimusharakati ahadin mahma kan, lialla yaqula ahadun ana attakhidhu min al-awliya'i was-salihin wat-tayyibin shufa'a. Isije mtu akaja akasema mimi lakini nawachukulia mawalii, watu wema, watu wazuri wazuri ndio wanaoniombea shafaa mbele ya Allah. Nenda kaburini pale kumwambia aniombee shafaa mbele ya Allah. Ana la a'budu al-asnam wal-awthan kama huwa fil jahiliya, mimi siabudu sanamu bwana kama walivyokuwa wakiabudu watu wa jahiliya. Ana attakhidhu haula'i shufaa la a'buduhum, mimi nawachukulia hawa ni wenye kuniombea uombezi shafaa, siwaabudu. Fanaqulu lahu hadhihi maqalatu al-jahiliya ittakhadhuhum shufaa 'inda Allah li'annahum salihun wa awliya'un min awliya'i Allah wallahu la yarda bihadha. Maneno anayozungumza tutamwambia ni hayo hayo walikuwa wakizungumza watu wa jahiliya, hivyo hivyo walikuwa wakizungumza, sababu wao waliwachukulia wale wanaoabudu kuwa ni wenye kuwaombea shafaa. Allah sema wayaquluna haulai shufa'auna 'inda Allah qul atunabbi'una Allah bima la ya'lamu fi as-samawati wala fi al-ard subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Allah akaita hicho kitendo anachokisoma kuwa ni shirk. Qur'an hii yazungumza, lakini wana makr hawa jamaa katika usul sita. Imam Mujaddid rahimahullah asli ya mwisho wasema kuwa haifahamu Qur'ani wala sunna isipokuwa almujtahid almutlaq. Walmujtahid almutlaq wakamwekea ana sifa kadha wa kadha. Imam asema al-Mujaddid rahimahullah awsafun qad la tujadu fi Abi Bakr wa Umar, sifa ambazo pengine hata Abu Bakar na Umar hawana. Kwa nini wafanye hivi? Kwa sababu wakutaka wewe ukiwapa aya wakwambie wewe kwani waelewa hii aya? Kuna mmoja nakumbuka mtu wa Burda, soma Burda. Sasa katika mazungumzo nikamwambia mtu mzima, huu beti kwa mfano unaosema wa inna min ulumika ilmi al-lawhi wal qalam, katika ilmu ya Mtume sallam ni ilmu ya kujua kilichokuwa katika lawhul mahfudh na kile kilichoandikwa na kalamu Allah alipoiamrisha. Bimaana Mtume sallam ajua yote yaliyoandikwa katika lawhul mahfudh, na hii ni sehemu tu katika ilmu yake, si yote. Sikia maneno haya. Wasemaje na aya inayosema qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah, hakuna anayejua ghaib mbinguni wala ardhini isipokuwa Allah. Wasemaje Mtume sallama alipoamrishwa aseme walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khairi wama massani as-su. Haya aliamrishwa Mtume sallama kusema, na mitume wa Allah soma katika Qur'an utaona wasema wala a'lamu al-ghaiba wala aqulu inni malak. Haya maneno ya mitume wa Allah. Wasemaje mzee kuhusu haya maneno? Asema mashekhe zetu nafahamu, nyinyi hapa nafahamu haya maneno haya. Hii shekhe zetu si pia najua hii aya, kwani hapa najua hii aya? Niambia mimi. Kwa hiyo dini yake yeye, inna ata'na sadatana wa kubara'ana faadalluna as-sabila rabbana atihim dhi'fayn min al'adhab wal'anhum la'nan kabira. Haya ndio atakuja kuyasema siku ya kiyama wakiwafuata. Kwa wao waamini kuwa hakuna anayeweza kuifahamu Qur'an na Sunna. Kwa nini? Ili wazuie ile njia ya watu kuambiwa qala Allahu qala Rasul. Tusema kweli katika Qur'an kuna maana ambayo hawawezi kufahamu isipokuwa wanaovioni, ni kweli. Na kuna yale ambayo waweza kufahamu wale ambao ni tulab alilm, wamesonga kidogo katika ilmu wafahamu. Na kuna aya ambazo hata ami, mtu ambaye hakusoma yuelewa. Kwa mfano Waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Nani ambaye afahamu maana yake? Wa'budu Allah wa la tushriku bihi shay'a, muabuduni Allah msimshirikishe na chochote. Nani haelewi maana hii aya? Innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna, mwenye kumshirikisha Allah ni haramu kuingia peponi. Nani haelewi maana yake? Iko wazi, sio? Hata am, sababu Allah amekiteremsha kitabu kiwe ni hujja kwa ulimwengu. Sasa mkisema akieleweki kabisa, maana yake hujja ishasimama? Haijasimama hujja. Haya madai wanaoyadai kuwa nyinyi hamwezi kuelewa Qur'an. Sheikh Abdul Razzaq hafidhahullah kumalizia aelezea tukio la bwana mmoja katika awamu, analimueleza yeye kuhusu mmoja katika marafiki zake ambao walikuwa wakiomba maiti. Asema nikamwambia, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Hii aya kuna mtu aelewi? Iko wazi tu. Allah hasamehe mwenye kufa na dhambi ya shirki. Madhambi mengine aweza kusamehe, lakini shirka haisamehe ukifa nayo mpaka utubie hapa duniani. Asema yule mwenzangu akaniambia, we huwezi kuielewa hiyo aya, huwezi kuielewa, usiingilie mambo ya kujitafutia aya za Qur'ani na uelewi lolote. Hiyo achie ulama, tena wale si hawa sasa, wale wakubwa kama Imam Shafi'i, Imam Ahmad, Abu Hanifa, Imam Malik, wale ndio walikuwa waelewa. Yule bwana asema mimi nikamezea. Tukaenda mimi nyumbani kwake, asema akaja binti yake mdogo hivi. Alipokuja sema nikamuuliza, huyu nani? Sema huyu ni binti yangu. Mashaallah, basi itakuwa vizuri akiwa mkubwa muoe. Yule bwana akakasirika. Sema usema nini wewe? Nasema tu akiwa mkubwa itakuwa vizuri umuoe wewe. Sema wewe hujui kama ni haramu, mimi nitamuaje binti yangu? Na Allah yasema hurrimat alaykum ummahatukum wa banatukum, Allah ameharamisha mama zetu na watoto wetu wa kike, banati zetu. Akamwambia wewe huielewi Qur'ani mpaka maulama. Mbona untoa aya wakati ulikuwa wataka dalili? Ulikuwa waelewa kumbe. Untoa aya wakati wajua sasa nina hoja. Wakati unapotolewa hoja dhidi yako katika Qur'an wakataa. Na hivi ndivyo walivyo ahlul bid'ah. Zile dalili zinazokwenda kinyume na wao wasichukia sana. Hii ndio hali. Allah haridhi chochote kile kuabudiwa pasi na yeye subhanahu wa ta'ala. Tutakuja kusoma la malakun muqarrab wala nabiyyun mursal, hata akiwa malaika aliye karibu zaidi na Allah na mtume katika mitume wa Allah, Allah hakubali kumshirikisha pamoja na yeye subhanahu wa ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.